Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Philip Mpango amezitaka taasisi za fedha nchini kutoa mikopo kwa wakulima inavyostahili ili kuimarisha sekta hiyo ambayo imeajiri zaidi ya asilimia 66 ya Watanzania hususan waishio vijijini. Amesema mikopo ya kilimo inayotolewa sasa si ya kuridhisha, kwani ni asilimia 5 tu ya mikopo yote itolewayo na mabenki kwa ajili ya sekta hiyo muhimu kwa mustakabali wa viumbe hai kutokana na kuzalisha chakula. Waziri Mpango alikuwa akifungua mkutano wa 19 wa taasisi za fedha nchini ulioandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kushirikiana na Umoja wa Mabenki Tanzania TBA.
Sekta ya kilimo ni muhimu sio tu katika kutoa malighafi kwa ajili ya viwanda, lakini pia kama nilivyokwisha sema, ndiyo chanzo kikuu cha chakula kwa wananchi wetu, lakini pia fursa za ajira kwa Watanzania walio wengi. Lakini vile vile ndiyo sekta yenye uwezo wa kupunguza umaskini na kuchangia upatikanaji wa fedha za kigeni kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni matarajio ya serikali kwamba mjadala wenu utaangalia namna bora ya kuzifanya taasisi za fedha kuongeza mikopo ya riba nafuu kwa ajili ya kilimo cha mazao, ufugaji, uvuvi na biashara husika, yani agribusiness.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga ameelezea umuhimu wa sekta ya fedha katika ujenzi wa miradi ya kimkakati.
Taasisi za fedha ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha uchumi wa nchi unaenda, kwa sababu bila taasisi za fedha imara, maana yake hata sekta binafsi haiwezi ikapata pesa za kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya binafsi ama miradi ambayo ni ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali. Kwa hiyo taasisi za fedha ama sekta ya fedha ndio sekta ambayo inaweza ikaleta chachu kubwa ya kukamilisha malengo hayo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki nchini Tanzania TBA Bwana Abdul Majid Nsekela amesema kumekuwa na usimamizi imara wa sekta ya fedha unaofanywa na Benki Kuu ya Tanzania, hatua ambayo inazifanya taasisi hizo muhimu kuendelea kuwa imara zaidi.
Umependa sekta ya fedha iwe imara, na moja ya jambo uligusia ni kuhakikisha mikopo chechefu inaendelea kupungua. Hili ni swala muhimu kwa mabenki yote, lakini kwa taasisi. Lakini nipongeze Benki Kuu kwa maana imeweka mikakati mizuri ya kushirikia vyombo vya fedha kuhakikisha unatoa taarifa ya mwenendo na usimamizi wa mikopo wanayotoa. Hii imewezesha usimamizi kuongezeka kuwa imara zaidi, na tunaona mafanikio ambayo tunaona sasa.